Zile pugi zao, zile pugi za Kimexico zile.
Ndipo.
Huyu anapenda kuwaza pugi huyu.
Pisi kali sana. Mexico, Mexico sehemu ya utalii.
Sema alwata nina pugi.
Mbuga ile wanyama wengi. Wanyama wengi Mexico.
Alafu sikizeni niwaambie ofa ya cha juu zaidi pale Azam TV inaendelea. So miliki kisimbuzi chako sasa hivi, enjoy ofa ya cha juu zaidi, alafu usikose hata dakika moja ya michuano mikubwa kabisa duniani ya kombe la dunia kama ambavyo washikaji zangu wanasema. Tukibaki pale Azam 2 tunayo My Destiny, tunayo Aser, bonge moja tamthilia mpya kabisa, hizi zinakimbiza mitaa ile. Lakini tukibaki pale sinema zetu tunayo movies kali za kutosha, tamthilia kabambe pia tuko nazo, Kombolela na nyingine. Lakini shindano kubwa la Bongo Star Search inaendelea pia kutupa burudani sisi ambao tunatizama pale. Tukifika pale Azam Sports ndo tuna enjoy vile ambavyo tumezungumzia soka na mambo mengine kama hayo. So wai sasa hivi lipi upandisho cha juu zaidi, uenjoy maisha kama vile ambavyo sisi tuna enjoy. Azam TV kimewaka, soko ni moko cha juu zaidi.
Eh bana. Oh my God.
Oh my God.
Oh my.
Oh my.
Basi wale watoto nao wamenisumbua sana kujuaga OMG maana yake. Ili group, kwani ili group wanajiita OMG? Kikundi kwani kinajiita OMG? Sema kwenye muziki nadhani tuwe tunapenda kutumia neno
Si oh my God. Kirefu chake.
kundi au group fulani hivi. Ukisema kikundi which is ni lugha sahihi, lakini ukisema kikundi ina sound weird sana.
Kama wamekusanyana sio?
Kama kikoba.
Kikundi cha OMG, imagine inavyo sound.
Kama wamekusanyana tu au ni plan wamekusanyika sehemu.
Kikundi
Kikundi kinanoga kiwa cha mama.
cha OMG. Inoge. So okay, so washikaji zangu Chamalo Mbuzi tuko naye leo kupitia off air ya Planet Bongo. Washikaji zangu tuna vingi vya kuzungumza na yeye.
Yes.
Ni mmoja wa vijana ambao wanafanya kazi inavyotakiwa kuwa, na ana inspire generation hii ya sasa hivi.
Of course, yes. Of course.
Amefanya watoto wengi sana waipende hip hop, watoto wengi sana wapende the lifestyle yake.
Yeah.
Anajisifia sana na ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu maisha ndo haya haya. Usipojisifia wewe hakuna ambaye atakusifia.
Hayupo mtu huyo.
Absolutely.
Ndo kijana pekee kwenye nchi ambaye alijisifia kwamba yeye harudii boxer, akivaa ndo amemaliza, aka nguo ya ndani akivaa ndo kamaliza, harudii.
Na walimuandama kweli.
Afande Sele hakupenda sana hiyo kauli yake, which is inawafanya pia kuna baadhi ya watu pia hawaipendi, moja wapo pia akiwa ni Kimbishi.
Hapendi mbuzi kusema yeye arudi boxer.
Anasema ni mtoto akiwa anasemaje usirudi nguo ya ndani.
Sasa arudia.
Sasa mtu anataka kama arudi si kweli jamani?
Kwa hiyo asemeje? Aseme anarudia.
Eti adanganye.
Asio anarudia ila asiseme.
Kivipi?
Si ndio hip hop inavyotaka?
No, yani Chamalo ana njia yake anapita.
Mnakuwa low fulani, usirudie.
Kuna njia ya Chamalo, afu ishatoa. Nyinyi mtamjamshtukia mwanangu.
Asirudie kuvaa boxer, lakini sio lazima tuambie. Ndio alivyokuwa anataka kina Afande ninavyohisi. Oya, nilikuwa nasikiza Passion ya Joh Makini yuko na Lunya sasa Chamalo Mbuzi. Ushanifahamu eh? Mule kuna mistari kijana ameweka, nikasema lazima nipate maana yake leo kwenye off air. Kama kawaida vya off air na vileta onea kwenye Planet Bongo. Kuna mstari Luna anasema na watoto wanapenda hizi swaga nilishaacha uplayer ama lava. Ehe, na watoto wanapenda hizi swaga nilishaacha uplayer ama lava. Nikasema sikiza Chamalo, inabidi utuambie kwenye off air pale hapo ulikuwa unamaanisha nini? Ni naye mbuzi hapa anasema.
Watoto wamefanyaje?
Na watoto wanapenda hizi swaga nilishaacha uplayer ama lava.
Du. Chamalo.
Hii maana yake kiuhalisia ni ukuaji tu, haina maana yoyote ya kama inavyo sound. Maana yake ambayo mimi kama msanii sanaa yangu hapo nilikuwa naitengeneza kuonesha sasa hivi nimekuwa. Kwa hiyo maana yake nimeshaacha utoto, nimekuwa mtu mzima. Mara nyingi tunatafsiri player ni akili tu zinakuwaga za umri. Kwenye miaka 17, 18, 19, 20 huko ndio tulikuwa tunacheza cheza sana vitu hivyo, lakini sasa hivi unajikuta umri unakuwa and then unaacha tena ule player ku play play around na wasichana na nini. Unajikuta sasa hivi unatulia tu, you are a lover. Kwa hiyo sasa hivi sio player tena, ni mtu tu ambaye naweza nikatulia na mtu mmoja na nini na mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo haikuwa na maana yoyote kama inavyo sound, lakini maana yake kwenye sanaa mimi nimetengeneza kwamba nimeshaacha utoto, sasa hivi nimekuwa mtu mzima.
Ala.
Kaacha utoto.
Kumbe ndo hivyo.
Of course. Basi sawa Chamalo, na hili ulilosema nakula Bongo Movie undercover. Nakula Bongo Movie undercover.
Bongo Movie
Wanaliwa undercover.
wanalika undercover.
Nyinyi ndo mmeelewa hivyo.
Sasa ndio bila tuambie.
Kwani si ndo punchline?
Nakula Bongo Movie undercover.
Sisi tunakuwa ni nini?
Anakula anaangalia Bongo Movie undercover.
Sasa kwani sisi tumesemaje?
Kula ni kuangalia.
Sisi tumesema akasema anakula Bongo Movie undercover.
Bah, niko zangu nakula vitu vyangu hapa manake nini?
Nakula Bongo Movie undercover. Yaani naangalia Bongo Movie undercover.
Undercover ina ubaya gani hiyo? Wewe umeeleweje kwani?
Kama alivyosema nakula Bongo Movie undercover ndio nilivyoelewa hivyo hivyo.
Wewe ulijua anakulaje hapo?
Kwani mbuzi anasemaje?
Kwani kuna chakula cha Bongo Movie? Eti Chamalo. Chamalo on this one.
Ina maana ya usiri. Mimi nilivyokuwa nimeiandika hii line ilikuwa inamaanisha usiri, umeona? Usiri ambao nimekuwa nao kwa muda mrefu kwenye game. Huwezi kukuta tu labda nimefanya kitu fulani na kwenye mtandao ukakisikia kama kilivyo, umeona? Nimeweza kukaa kwenye game na kufanya vitu vingi bila kuvionesha onesha au kutangaza vitu kama hivyo, umeona? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba nakula Bongo Movie undercover. Maana yake sio kwamba eti naila Bongo Movie au nakula madada wa Bongo Movie chini chini, hapana. Hiyo maana yake kwamba sio kila kitu tunatangaza, ndio maana yake, ndio maana halisi ya huo mstari, na ndio maana kodi hazisomeki, nakula Bongo Movie undercover. Yeah, ndio maana yake. Haikuwa na maana yoyote mbaya ambapo watu wengine wangefikiria. Kwa hiyo yeah, watu wasinikoti vibaya sometimes. Yeah, hiyo ni sanaa tu, na sisi wasanii tunatafuta namna nyingi ya kutumia maneno.
Brother Magaya, tunafanya namna hii. Kumukumeza ipo wazi, kumukumeza chapa kazi. Hakuna tena kelele, wanaume kwenye misele, wanawake vigelegele, nyinyi sema wote kimya kimya, shut up.
Hivi katika kupima mafanikio ya watu, athari yao mtaani kwa nini haikiwi kigezo? Kwa nini nasema hivyo? Ukitazama brand za makundi ya hip hop ya Tanzania ndani ya hii miaka 15 hii au 20, B.O.B inawezekana hapo kwenye top 3. Manangu ni nini? Ile 26 namba yao ile imeenda kuleta athari mpaka kwa wasanii wa Singeli. Yaani kuna Singeli pia 26. Achana na watoto wa hip hop ambao ndo wenyewe wenye maisha yao. Kuna watoto kibao wa kisingeli singeli.
Nakuelewa.
Nadhani ndiyo chata ambayo inatembea kwenye magari mengi sana Tanzania kuliko chata yoyote ile ya hip hop 26.
Na niongeze hapo hapo, kama tungekuwa tunatumia hiyo athari ya mtaa kama kigezo, nafikiri hata hawa wasanii wetu wangekuwa walalamiki njaa.
Umeona eh?
Ingekuwa hela zinageuzwaga hela hizo kwa wenzetu, maflana, kofia, maduka, huwa zinageuzwaga hela hizo.
Kwa sababu kuna mafulana yale nini, unajua kofia.
Kama tungekuwa tumeweka hiyo ndio hiyo kigezo.
Afu wale jamaa ukiangalia ukiwa fair, wale wanamfuata Diamond ujue, ukiachana na WCB 26 number ni wa pili kwa kusambaa mtaani.
Wa kwanza 26 Nyandu.
Ni wanampita.
Hakuna kiumbe yote mwenye mabango kwenye mabasi nchi hii kumzidi Nyandu.
Of course.
26 number, 26 live. Bajaji wote.
Amemkalisha mpaka WCB.
Tukichukua kitaa kama ni kigezo, yani tukichukua ile athari ya mtaani, athari ya mtaani wale washikaji aisee ni noma.
Mimi nazungumzia mtaani, ndio hapo hapo tusipaondoke, tubakini hapo hapo.
Yani 26 ukipita sio bajaji, sio bodaboda, sio fuso, sio yale masemitela, sio mabasi.
Ni noma.
26 number, 26 number, 26 number, 26 number. Tena sasa mimi zamani nilikuwa na isigi labda inaweza kuwa 26 wao kwa sababu Nyandu labda kwa sababu wa Kinondoni kwa Dar es Salaam nzima ndo inamkubali kwa sababu ndo wanamweka kwenye mabango kama hivyo 26.
Mshikaji wao.
Hiyo iko hadi mikoani.
Of course.
Nenda Green City Mbeya lazima ukutane na 26 number. Nenda Iringa. Mimi nishakwenda Iringa, mimi hadi kuna siku mtaani kwangu Iringa pale Lula niliwamind wana wa bajaji pale. Kwamba nyinyi vipi mnamweka Nyandu Mnyamwezi niko mwanenu niko sijaiona hata bajaji moja hapa vipi?
Hawana Rich Msafi.
Oya, hakuna chombo umepita Msafi Jeng.
Nyinyi vipi bwana? Eti. Oya, hakuna chuma hata moja ya mtaa pale ambayo ina bajaji imeandikwa labda Rich Msafi au hata picha yangu. Ukigeuka huku 26, ukigeuka huku chini wanamani, ukigeuka mama vipi hawa?
26.
Sijui unaelewa. Kwa Nyandu ile 26 watu wamekuwa wanaiishi. Sijui maybe watu wanajuaga hata maana yake ni nini, lakini Nyandu Tozo kama kipimo cha mtaa ndo superstar.
Wengi sasa hivi wanaelewa.
Nyandu.
He the best.
Ndio maana nasema sijui kwa nini hatutaki kutumia hiyo. Kwa sababu tukitaka kutumia mafanikio ya kipesa, huenda wasanii wengi wa Kinondoni hawana njaa. Tukiwa fair, wasanii wengi wa Kinondoni njaa hawana. Kina Billnass kwa kweli alhamdulillah.
Noma.
Tuweni tu wa kweli. Kwa hiyo tukienda sasa kwenye athari yao mtaani, bado inaonekana wana athari kubwa kuliko brandi nyingi sana, lakini watu hawasemi. Wachambuzi hapa wananiangusha. Wachambuzi ile eneo huwa wanalikimbia, wanaangalia kuokota tu.
For real.
Si wanasubiri sisi tuseme.
Sasa wachambuzi ndio hivyo, sasa wachambuzi ndio hivyo.
Wanasubiri tuseme.
Wachambuzi watu wa miemko tu, wachambuzi alafu kwenye show kubwa kama tunaongelea wachambuzi Alwatan.
Nasema tu kwamba nasema tu kwamba kuna namna wachambuzi
Huku ni kuikosea tasnia. Hapana. Kiongozi,
Basi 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 basi.
wangu hawazungumzi.
kiongozi.
Kama ulikuwa unataka kuwapa kodi ishawafikia basi.
Show kubwa kama hii kweli tunaongelea wachambuzi hapa?
Basi.
Kweli tunakaa hapa kweli tunaongelea wachambuzi?
Hawazungumzi Na athari za wanangu.
Planet Bongo.
Si bora tuongelee World Cup kitaa.
Ah, we.
World Cup kitaa lazima tuzungumze.
Tuanze tukaangalia World Cup bwana. Sisi tukae tuongelee wachambuzi sasa hivi kweli show Planet Bongo.
Yani si bora tuongelee.
Number one show in Africa. Tuongelee wachambuzi. Ah, jamani jamani jamani.
Sasa bora
Kwa maana sasa tuache.
Ah, wachambuzi pita hivi. Ah, tufanye shughuli hizo jamani.
ndo kwanza tuko kwenye msimu wa kufurahia World Cup kitaa sasa hivi.
Sisi
Ule msimu wa kufurahia zile burudani za soka kidunia si ndio umefika.
kweli.
Umefika.
Sasa huu ndio muda wa kupima na misuli na kujua nani mkali wa kusakata kabumbu duniani. Iko hivyo. Sasa huku sisi East Africa TV, East Africa Radio tumejipanga vilivyo kukuletea msisimko wote wa kombe la dunia mpaka mtaani kwako. Ukitusikiliza, ukitutazama na kubwa kuliko ukitufuata pale ambapo sisi tutakuja mtaani kwako, basi ni uhakika lile vibe la World Cup kitaa utalipata vilivyo. World Cup kitaa 2026 inaletwa kwenu kwa nguvu kubwa kabisa kutoka Premier Bet Tanzania na Mixx by Yas Tanzania. Huku sisi tumeshaitika. Wewe je, World Cup kitaa 2026 soka linatuita na nimepenyezewa na watu wa Kipenga. Wakija mtaani kwako, amna mna unaondoka na zawadi.
Hivi lile zoezi la kwamba lazima panapatikana na mchambuzi kutoka mtaani si bado lipo lile?
Linaendelea.
Lile zoezi lazima mimi nikashiriki. Mimi lazima nikashiriki.
Ukachambue soka lakini.
Wana vijana wangu, natafuta kijana mmoja mtaani shombo nyingi. Unajua kuna watoto mtaani wana talanta.
Si ndio sasa?
Alafu sasa katika mazingira kama haya ndo wanapopatikana patikana watu.
Si ndio sasa?
Ipo.
Nimezungumzia zawadi ambazo zitatoka Kipenga kwa ajili ya World Cup kitaa.
Ehe.
Hivi leo mnajua kama ni best friend day?
Wewe usiniambie.
Ndo na hapa hii.
Leo ni best friend day.
Ah, basi mimi sina marafiki kumbe.
Kwa nini?
Ha, mbona sijatumia hata message? Au mimi sio rafiki mzuri? Au kuna watu wana urafiki kwenye urafiki wangu?
Oa, nani naenda na robo hii?
Amna.
Hata mwanangu vipi? Heri heri ya best friend day.
Mimi nimepata.
But the best friend day pia huwaga inaambatana na vizawadi zawadi fulani vyenye kuashiria upendo.
Nimepata. Of course.
Kwa sababu kumnunulia mtu gari sio ishara ya upendo.
Of course.
Kwa sababu hata kazini mimi kumnunulia mtu gari sio ishara ya upendo.
Upendo bwana gari. Msafi, mnamkabidhi mtu ndinga hii hapa
Yaani
Hivyo vinadaiwaga hivyo.
V-Wagon.
Trust me brother. Yani hivyo huwa vinadaiwa baadaye.
Lakini ni ishara ya upendo.
Utavilipia.
Utavilipiaje wakati mtu kakupa ndinga?
Upendo huwa ulipwi. Lakini uliza walionunuliwa magari walivyolipia.
Unagoma kama Kajala. Mbona Kajala kurudisha zile ndinga?
Lakini kiko wapi? Kiko wapi?
Anazo.
Kiko wapi?
zawadi ambayo inaashiria upendo ipo. Ukitoa gari, kuna watu tajiri yangu anaweza siku hiyo akapendezwa na alichokifanya Februari binti Omari siku hiyo, bosi wangu Regina akachukua zake kandinga, ukapigwa kagari pale.
Ndio.
Sawa.
Bas, kutoka kwa matajiri inaruhusiwa.
Kwa sababu ya kazi unayofanya unapewa zawadi ya gari.
Kwa matajiri inaruhusiwa.
Kafurahi kapenda.
Umeelewa eh? Zawadi yenye ishara ya upendo
Wa moja kwa moja sasa.
wa moja kwa moja. Ua, ua. Ua ni ishara ya upendo.
Trust me.
Yaani ua 100% ni ishara ya upendo kwa sababu direct kabisa.
Trust me.
Wewe ushawahi kuona kwamba kuna mtu labda amefanya vizuri labda shuleni, labda Tanzania 1. Ushaona anapewa zawadi ya ua? Utasikia labda sijui kama scholarship ya kwenda kusoma, sijui ni nini nini, sijui ni nini,
Sijawahi kuona.
Unaenda kuitumikia.
gari, sijui hata ukifanya vizuri sana, hata kwenye michezo ya bahati nasibu kushinda na bana, au sijui bana anatafuta sijui mpenzi wake utakayemuona, zawadi nono kutolewa ni mkwanja na vitu vingine, sio ua.
Kwa hiyo huwa ni special kwa ajili ya upendo.
Upendo, upendo, upendo.
Love. Love.
Bana, mimi ujue ulikuwa unasemaje kwanza binti Omari?
I mean, nataka niwape taarifa za msingi, niwakumbushe tu kwamba leo ni best friend day, lakini kama mlikuwa mfahamu, Jumatano tarehe 10 June ni Bay Day.
Maana best friend days leo.
Hii kesho kutwa?
Bay day kwa maana bay baby.
Wewe.
Baby, Bay Day.
Baby day.
Baby. Sasa zawadi ambazo huwa zinaamsha msisimko na kuonyesha upendo kwa hawa ambao mnawapenda ni maua.
Au bwana we.
Mnajiuliza wapi mtapata maua kwa ma best friends zenu ama mabibi zenu, basi nisikizeni mimi niwape taarifa za msingi.
Wapi wanapouza maua huko?
Taarifa hizi nazitoa pale The Flower Bar,
The Flower
The Flower Bar.
Bahari Beach.
Bar.
Bahari Beach.
Bahari Beach pale.
Panasema panaitwa The Flower Bar. Hao ndugu zetu wamejali sana mambo ya upendo, na hivi ninavyowaambia wanapenda kuwajulisha kuwa tunajiandaa kwa Bay Day tarehe 10 Juni.
Ndio.
Hii ni siku maalum kabisa ya kusherehekea watu waliopo kwenye mahusiano, iwe ni mume, mke, boyfriend ama girlfriend ama mtu yoyote yule mwenye nafasi ya kipekee moyoni mwako. Sisi tunaelewana eh? Sasa unatafuta njia nzuri ya kumuonyesha mpendo wako kuwa unamthamini, unamjali na kumkumbuka. The Flower Bar wao wapo na wamekuandalia packages za kipekee kabisa ambazo zitakufanya siku hii sasa iwe ya kukumbukwa. Wewe unaweza ukaanza leo na best friend day, afu hii birthday ukaenda kumaliza mchongo. Kuna package nzuri sana ambazo ni za maua safi yenye ubora wa hali ya juu kama ulivyofahamu, lakini kuna hii ambayo mimi nimeipenda, scent candles zenye harufu nzuri.
Zinaitwa
Scented candles.
Mishumaa yenye kutoa harufu.
Mishumaa. Oh, ile mishumaa ile,
Harufu nzuri. Unaamua zako iwashe kuanzia bafuni mpaka sebuleni mpaka chumbani, ni wewe.
Unaipanga.
Unaipata The Flower Bar. Wapo Dodoma, barabara ya Waziri Mkuu, lakini Zanzibar pia wapo Kiembe Samaki. Kwa hapa Dar es Salaam wanapatikana Bahari Beach. Namba zao hizi hapa ni 0710, I mean 0710 62 16 21, 0710 62 16 21. Karibu The Flower Bar kwa huduma za maua na zawadi kwa kila tukio muhimu maishani. Kama ulikuwa ufahamu hata birthdays pia ndugu zetu wanauza maua.
Si ndio? Chap kwa hapo, simsiite.
Engagement.
Bana, uzuri ni kwamba maua ni ishara ya upendo kwa mwanaume na mwanamke. Kiufupi ni kwamba ua ni unaweza kumpa rafiki yako wa kiume, rafiki yako wa kike, kwa sababu kuna maua yenye ishara ya upendo wa kirafiki na kuna maua yenye ishara ya upendo wa kimapenzi.
Of course.
Hivi ua gani ambalo mtu anaweza kumpa rafiki yake wa kiume, rangi gani?
Ehe.
Yaani kwamba mwanangu namkubali, nampelekea ua leo.
Hata jeupe, hata jeupe. Moyo safi.
Mchukulie sama, mnunulie hata ua jeusi mpelekee.
Hilo jeusi sio kama noma noma hivi. Kwamba nisikukubali wala nini mwanangu.
Hayo si la kininja.
La kininja.
Unamtia ua jeusi pale master unamletea pale.
Niwape nyingine, hata romantic room setup wanafanya The Flower Bar.
We, ukiwa na engagement yako fulani ya bibi yako unataka kumtia pete nini, wanakuletea pale decoration fulani hivi, maua maua ya kunukia.
Wanafanya. Mpaka indoor plants. Indoor plants, yale maua ambayo ya kupandwa ya ndani wanayo. Alafu niwakumbushe ya maua ambayo yanatolewa hapa The Flower Bar ni fresh maua original kabisa.
Original.
Sio ya plastic. Si mnanielewa?
Wako wapi?
Wako Bahari Beach kwa hapa Dar es Salaam.
Bahari Beach hapo na Zanzibar pia. Kiembe Samaki pale.
Kiembe Samaki.
Noma kweli rafiki yangu.
Dodoma hapo barabara ya Waziri Mkuu.
Hiyo kesho kutwa hiyo mimi muhimu.
Ya Bayday.
Mimi niseme tu kwa sasa hivi binti yoyote ambaye ananisikiliza au mumama anayenisikiliza yoyote anataka kununulia maua anacheki, kwa kweli na uhitaji.
The Flower.
Tangu asubuhi siku inaisha, tafadhali sana simu ziite.
Make mambo ya kujifanya sijui nisubiri masela ndo anipe maua sitaki. Na kama kuna msela atakunipa ua hilo wazo life. Sitaki.
Nakubali sana mwanangu. Huwa hilo hapo.
Unajifanya familia, mwanangu mimi, mwanangu mimi nakuaminia sana. Huwa nakuota. We!
Sasa tena kuletea leupe.
Takunyonga. Sitaki.
Uwafanye jeupe hivi.
Kwangu
Moyo safi.
Au jeusi la kininja.
mimi nataka tu akina dada ndo na kina mama ndo wanipe maua.
Kwa mfano Dea kakumisi mjaonana muda mrefu.
Pale siampe sama DJ mwenzie.
Oh, professional.
Au akuletee JR. Au unaletewa.
Professional. Professional ni mwanangu.
Anaenda zake pale Kiembe Samaki Zenja anakuletea ua
Au la njano
la kiume, kwa sababu hao wana maua pia ambao yenye ishara ya upendo wa kifamilia.
kwa kiume.
Kwa hiyo unaweza kumpa baba yako, mama yako, shangazi yako, mjomba, mdogo wako.
Of course, of course. Yeah.
Uzuri na mabinamu wengi sana wanasikiliza sasa hivi.
My
Of course.
Wa kike, makazini wangu.
cousin.
Najua shughuli wataiweza hiyo.
All right.
By the way, shout out to Flower Bar washikaji zangu, watu wa thamani sana.
Of course.
Mimi napenda kile ambacho wakifanya. Juzi kati pia nilinunua ua by the way kutoka kwao.
Flower Bar.
Linanukia sana.
Noma.
Yaani kuna ule kama wanaita nini?
Nini hicho?
Mushroom au nini?
Uturi.
Mushroom.
Hamna, kama nani ile kama udi fulani hivi wa kuchoma ule, kama mshumaa fulani hivi wa manukato oshe wangu unaambatanishwa kwenye maua maua kwa mbwembwe za jamaa.
Mushroom. Ndo wana Flower Bar.
Ndio
Nafikiri wangepewa kibali wasambaze upendo dunia nzima.
Scented candles.
hiyo mushroom inaitwaje? Umesema mishumaa inanukia.
Yeah, scented candles.
Mishumaa.
Scented candle.
Scented candles. Scented.
Asante kwa kutumia Kiingereza sahihi.
Scented. Scented candles.
Bana, washikaji zangu sasa, sisi ni wenye raha sana kusikiza nawe mshikaji wangu ambaye unanisikiliza hapa. Nikwambia kwamba sisi tunapendezwa na kile ambacho mnakifanya. Comment zote ambazo mnaziandika hapa sasa hivi kwenye YouTube yetu mnatufanya tunaendelea kuenjoy sana. Yani. Sasa kupitia 06 pia 83 80 29 66 pia washikaji zangu wanatuma SMS. Soon tutakuja kupita nazo na kile ambacho umekiandika wewe. Lakini mimi nataka nikupe taarifa njema sasa hivi ya kwamba tumepiga story na Songa, SONGA.
The Unlimited.
Songa. Waswahili wanasema ogopa Mungu na teknolojia.
Si ndivyo?
Teknolojia maana yake mitandao ya kijamii, YouTube na vitu vingine kama hivyo hapo. Songa aliwahi kusema hivi, mnisikize vizuri. Miaka ya nyuma alisema ukitaja marapa watatu wafu, Jafarai wa kwanza.
Mkubwa si yupo hapa.
Ukitaja, alisema
Kwa neno wafu maana yake nini?
Wamekufa.
waliofariki.
Waliofariki.
Jafari si upo hai?
Alisema ukitaja marapa wafu Jafarai wa kwanza.
Mkubwa yupo hapa nyuma.
Songa alisema miaka ya nyuma, ogopa Mungu na teknolojia. Hichi kimenijia sasa hivi. Kama mnavyonijua mwenzenu mambo vimejificha ficha ndio huaga na vileti.
Ndio.
Si ndio?
Nikasema nimcheki Songa atuambie kwani hapo alimaanisha nini? Ukitaja marapa wafu Jafarai wa kwanza.
Wafu tena.
Yeah.
Jafar ni rapa, ni rapa ambaye amefanya pia vitu vikubwa tu, lakini by that time wajua sisi ndo tulikuwa tunaanza anza, kwa hiyo nadhani inspiration kubwa haikuwa kutoka kwa wao, labda kutoka labda kwa Jafar au nini, lakini haimaanishi kwamba sio rapa au sio rapa mzuri. Amefanya kazi nyingi nzuri na zimefanya vizuri tu. Nadhani ni zile hasira za kipindi kile kutaka kutoka na kutaka kufanya kazi zijulikane na nini, kwa hiyo ipo hiyo inatokea, lakini haimaanishi kwamba Jafar sio rapa, ni msanii mzuri tu.
Yaani comment zenu mtakuwa mnaosha magari yenu kwa mikono.
Kumbe mambo ya kugafilika, kutafuta tobo.
Kutafuta tobo. Sasa mimi nikatamani pia kufahamu. Unajua kama nilivyoshtuka nyinyi, Rich kauliza kabisa wafu ni nini? Tumemjibu wafu ni watu waliokufa. Imagine unatajwa wewe kwamba wewe wa kwanza kwa waliokufa. Lazima utastuka, si ndio? Kauli fulani tata hakuzua taharuki. Kwani Songa, Jaffarai alizungumza nini mara baada ya kujua yeye ni miongoni mwa marappers wafu? Utuambie hapa mapokezi yake yalikuwaje?
Sina hakika na hilo, sina sana hakika na hilo, na watu wengi pia wamekuwa wakiulizia hili swala, lakini so far mimi nasema ilikuwa ni mambo ya muziki tu, yani imebaki zaidi kwenye, imekaa zaidi kimuziki kuliko tofauti na hivyo. Kwa hiyo yeye huenda labda alisikia au hakusikia, lakini unajua kuna level ambayo ukiwa na unaona labda mtu ambaye yuko ndo anaanza, ukisema labda uanze yani unajua mti ukiwa unarushiwa mawe huwezi ukasema na wenyewe uanze kujibu kwa kurusha mawe au kitu kama hicho. Kwa hiyo tulikuwa levels tofauti. Yeye alikuwa tayari ni msanii mkubwa, mimi nilikuwa ni mdogo. Kwa hiyo yeye kuanza ni mind mimi sasa itakuwa ni shida yake yeye binafsi, kwa sababu ni issue pia kimuziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijajua, lakini yeye hakuwaga na feedback yoyote ambayo mimi nishawahi kuisikia kutoka kwake. Labda kama ipo, lakini mimi sijawahi kusikia chochote. Kwa hiyo na tushakutana mara kadhaa, fresh tu tunaongea vizuri.
Bana, noma kweli washikaji zangu.
Alisema yeye ni mti wenye matunda kipindi hicho. Jaffarai alikuwa ni mti wenye matunda. Kwa hiyo ukipigwa mawe huwa urudishiage ule mti.
Ewe. Mwanetu naye ambaye ana play vingoma hapo kwenye tinga nambari uno kwa vijana.
Wewe utaki mwanao 10 10 10 10k degree. Anaenda mara 4 sasa.
Anapigwa back to back.
For the culture. Hiyo si for the culture hiyo.
Kumbe mmeona.
I say. Haya bwana.
Hapo dogo mbona kama si mwanao yule jenzi mwenzako.
Haina noma bwana Madebe. Tafanyeje bwana Amani? Madebe. Madebe. Jamaa anasema oya, Richie ni gani hapo? Ni fresh hapo studio Amen toka Amani toka pande za Dodoma se. Kwa mimi naenda kuchukua ua la mama Asaila Msela asiniletee ua.
Sasa utaki masela wakupe ua mwanangu.
Anaenda kuchukua la. Kuna maua.
Anasema naitwa James kutoka Butiama Bisae, na wapata vizuri sana, sauti iko juu sana. Ila wewe Rich Msafi eti utaki ua kutoka kwa wanaume da. Sasa wewe vipi bwana? Wewe unataka?
Yapo maua ya blue lakini.
Mimi sitaki. Mimi nitanunua mwenyewe.
Ua la kijani, ua for the culture.
Mimi nitanunua mwenyewe. Kwani flowers basi wapo ndichi tu.
For the culture. Yani for the culture.
Wapo Bahari Beach tu hapo. Najinunulia mwenyewe. Naitwa James niko Butiama. Asema ni aje na wakubali sana washikaji zangu hapo East Africa Radio Big the Anasema Big the Mpiana, rais wa Ubungo Explosive Family International. Anasema kutoka Ubungo Riverside hapa Bikangu chapa goma la Madii Danger gwala kwa Big the Mpiana, rais wa Ubungo. Yani jamaa amejipa gwala mwenyewe kuda deki. Kweli hii ndo simshirikishi mtu. Anasema ni aje Rich Msafi na wakubali sana, msalimie Februari binti Omari Jiala Junior Watan, wambe maji yameloana na tunadeberesha hadi saa 10 kamili gado. Anasema usijali Rich, nitakugea maua mengi sana J5. Irene kutoka Tabora nawapenda sana.
Bas.
Ningekuwa mwanamke ningefanya ile mnaofanyaga ile.
Oa
So kwa sababu msela baridi, unyama ili ninapokea.
Ipige kisera.
Oi. Hiyo siweka kisela kabisa hiyo. Hiyo, ile oi. Kinyamwezi. Anasema oya. Rich Msafi ni mmoja Febi na wakubali sana, mkubali sana Brother Jiara, miaka ya Kobe kaka, nimeanza kukusikiza toka way back, Brain Maria mpaka the end, Isaiah James kutoka Babala Bihawana mwana kabisa, nakubali.
Baba.
Mshikaji wangu anasema anasema wanaobisha wabishe ila mbuzi baba yao, marapa wote. Zebedayo wa K Goma.
Afu Comment za timbuzi zinakuwa nzito kidogo. Comment za timbuzi zinakuwa kama comment zinakuwa kama mnajimegea sana yani.
Wewe unataka waandikaje? Sasa mtu anasema
Mwenetu big up sana, anafanya kazi nzuri.
wasiseme hamna.
Yaani ujue kinachokuja kutokea ni kwamba yani ukitoa comment sasa hivi ukimzungumzia hata vizuri Disaster Vina unaonekana hater. Unajua mbuzi kafikia hatua hiyo kakaba. Unajua kuna mtu kaziba yani kwamba inabidi na yeye ummegee, usipommegea na bali dogo.
Kwa unaniambia kwamba Disaster Vina na Young Lunya ni kama Alikiba na Diamond, which is kwenye game pia ilibidi waifanye hiyo Mbosso na Mama Rio.
Kwa sasa hivi sasa kwenye hip hop inalazimishwa kwa sababu hip hop hawasubiri msanii.
Wanasubiri.
Mashabiki wanaamka wenyewe.
Ala.
Kwenye hip hop wanaanza wenyewe mashabiki. Huyo msanii wenu hamna kitu.
Jamaa anasema oya oya ni aje hapo studio? Ni kwema, naitwa Maulidi kutoka pande hapa za Mwanza. Ilo goma linaitwaje sana, nateseka sana na mapenzi kwa kweli, ila inakata mudi sana. Wewe umemsave my love afu yeye anakusave muuza mkaa, inaboa sana. Edward kutoka Geita hapa. Ile ngoma mshikaji wangu inaitwa Mlemavu ya Disaster Vina, inaitwa Mlemavu.
Mlemavu. Pale India na rafiki yangu anaitwa D. Wakati wewe Irina anakuletea maua, mimi naletewa maua kutoka India na rafiki yangu anaitwa D.
We.
Ehe, yuko live YouTube anatazama na anaenjoy sana, alafu amependa hairstyle yangu na kanaambia itabidi nikuletee maua, kaeka na emoji za moyo moyo. Hamtaki niwaonyeshe ujumbe?
Tumefurahi.
Hapana, hakuna tumefurahi.
Jamaa anasema Msafi, kuna wakati natamani hata niseme hip hop ndio iwe wimbo wa taifa na sio mziki wa singeli, mziki wa watu wachache au sio? Usio na heshima. Juma Balo hapa. Juma hajasema anatokea wapi.
Mashabiki wa hip hop hicho ndo ambacho mimi sometimes mimi mwenyewe hip hop, lakini kuna time hiyo huwa wanajiamini sana yani. Wanaweza kukutoa kwenye reli.
Hutaki?
Sasa huyu mwingine huyu anakuambia wewe shabiki wa Young Lunya, anasema kwamba kaka Rich vipi kaka?
Kwani mimi nilimsemaje jamani Chamalo?
Kama kuna mtu anayemchukia Disaster kama rapper wa kawaida basi ni ulemavu. Huyu jamaa ni rapper wa gharama kwenye muziki wa bei nafuu. Jackson toka Manyara.
Jackson toka Manyara at least. At least.
Kwenye huyu mbona sasa hajapishana na wale wengine waliokuwa wanawakataa? Huyu hajapishana, kamsifia rapa wake.
Sikasema usimchukulie vibaya Disaster. At least kuna mtu at least
Kwenye
Kasema yeye ni msanii
ni wa bei
wa gharama kwenye
wa bei ya juu kwenye, ni msanii wa gharama kwenye muziki wa bei nafuu.
nafuu. So mbaya.
mbaya ipi? Mbaya ipi?
Watu wa Chamalo unajua kuna namna leo wamenikanda sana. Alafu sasa wanaenda kunikanda eneo ambalo mimi mwenyewe hata sielewi, yani nimekuwaje, nimejikuta katikati ya lawama.
Umeingia ingiaje? Yaani umeingia ingiaje ndio uelewe.
Nalaumiwa kisa nini? Bwana Chamalo mwanangu, wewe unasifu sana Disaster. Sasa nisemeje Disaster mbaya? Disaster rapa mkali.
Balance, balance.
Kwenye hip hop ukisema tu watu wanakuchukulia hivyo.
Inakuwa ishaenda.
Yani naondoka. Ukisema tu watu wanaichukulia hivyo.
Na wewe umesema tu.
Na mimi nimesema tu ikawa mbaya. Hamna mbaya. Hamna mbaya. Kwanza sasa hivi niwaambie watu wa Chamalo kwa sasa nyinyi ambao ndo mnaona namna gani vipi. Chamalo kwanza ana surprise lao watu wake. Wale ambao ndo wanamkubali Young Lunya, yani ile tia maji wiki yaishi.
Ana surprise eh?
Hii wiki yaishi. Atakuja kuwa surprise na bonge, yani na bonge moja la kitu kwa ajili yao. Watulie hapo hapo, endelee kuisikiliza Planet Bongo. Tutawaambia tulini wapi, taarifa itakuwaje, then tutajua nini ambacho kinakwenda kutokea.
Sawa, watoe pamoja na Disaster Vina.
Yaani washirikiane. Inawezekana?
Kwa nini msingependa?
Afriki tukitoka unaturudisha.
Au nyinyi hampendi?
Ni wazo zuri. Ni wazo zuri.
Wazo ni zuri.
Sema haitakuwa hit.
Kweli.
Kwa nini tena?
Pressure itakuwa kubwa.
No.
Kwa nini haitakuwa iti?
Si kama vile wasanii wengine wakubwa ambao wanakutana wenyewe kwa wenyewe wakiwa wakubwa na hiyo hit.
Hii utanionea ndio imesababisha yote.
Wewe umeona unaanza kuchanganya mafaili? Mimi sijaongelea hayo mambo. Huko sipo huko.
Trebi umesemaje?
Basi kwa kuwa amekataa basi sirudi.
Sipo huko.
Mimi nakuuliza mie.
Nimetolea mfano.
Achana na Richi, achana na Richi.
Ikirudi pancha. Ikirudi pancha, umesema wasanii wakubwa?
Kama wasanii wakubwa ambavyo wakikutana kwenye ngoma ya pamoja ambavyo hawatoi hit song.
Sasa hivi tuna hii ya Alikiba na Harmonize.
Mbona useme hii ya Mbosso na Alikiba?
Na hiyo pia iweke.
Ehe. Naongelea wasanii wakubwa wakikutana. It's been a while, unajua wasanii wakubwa, unazungumzia hata kwenye hip hop. Kuna collab ambazo unakutana nazo za heavyweight kwenye hip hop na bado hazifanyi chochote. Haziwi hit. Same story applied kwa kina mfano ngoma za ambazo Azma yuko anajitahidi kupush sasa hivi za hip hop ambazo anakusanisha OGs kibao.
Link.
Unamsikia Maxi, unamsikia Unju, unamsikia One the Incredible, Business Mind, uwekezaji mkubwa, gharama nyingi, lakini hauoni ngoma zikiwa hit.
Hivi shida inakuwa nini hapo?
Umeona sasa umekuja kwa upande wangu. Kumbe ulikuwa unajua anachokiongea.
Sio kwamba sikuelewi. Mimi nakuelewa.
Kunigombanisha na Babu Ali tu. Sijui mnanitakiaga nini.
Kwa nafikiri kaja upande wako anakumaliza. Shida akashakwambia kwani shida inakuwa nini?
Hamna. Shida si ndo kwa sababu
Anakuseti.
Yaani aha.
wanafanya vitu kimazoea. Kwa sababu OGs, sisi tushakuwa OGs. Unajua sasa wanasema umaridadi ufiche umaskini.
Yeah.
Of course we all know that.
Once wewe ni mkubwa kwenye sanaa, unaamini kila unachokifanya ni kikubwa big time. Sijaelewa. The problem is kuna time hata kwenye ngoma ya Passion Joh Makini amesema kwamba anatambua kwamba kuna wazee pia wapuuzi wapo, kwa sababu kuna wazee pia wapuuzi.
Nakuelewa.
Ndio maana yeye adharau madogo, kwa sababu kuna wazee pia wapuuzi.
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 Umeelewa point yangu?
Ndio.
Kwa hiyo OGs wakikutana kwenye ngoma zao wanaleteana UOG.
Hivi Disaster na Lunya ni ma-OGs?
Kwa nini eh? Sasa kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi OG
Ah, tayari.
OGs wale.
unasema OGs kwa sababu wale ndo
Wale tayari.
Wameshafikia hiyo level eh?
kwa sasa hivi wale ndo wana run game ya hip hop.
Aha.
Yaani Lunya na Disaster. Wale jamaa wana run game ya hip hop kwa sasa hivi kwa sababu wamekuwa na hiyo, yani wamekuwa na back to back hit.
OGs. All right. Na zina hit. Kwa wasiwasi wako ni OGs wakikutana vitu haviendi.
Ehe, wanajitahidi. Havitokei.
All right.
Sema mimi kitu ambacho kinachonikera katika maojizi.
Kwa mfano, sijui labda sanaa ndo inataka hivyo. Kwa mfano, wewe nitajie tu ngoma, kuna ngoma kama 3, 4, 5, 6, 7 hivi zimetoka hapa toka mwaka jana hadi sasa hivi za kuhusisha big names, lakini hazijafanya vizuri ile kusema kufanya vizuri kweli kweli. Unazungumzia ngoma ambayo imemkutanisha Marioo, unajua ukubwa wa Marioo sasa hivi kwenye game. Unazungumzia ngoma ambayo imemkutanisha Rayvanny, unajua ukubwa wa Rayvanny kwenye game. Unazungumzia ngoma ambayo imemkutanisha Harmonize, unajua Harmonize alivyo mkubwa kwenye game. Hawa ni hit maker. Walitoa ngoma ya pamoja. What's happened?
Si ile ambayo alilalamikia
Pararara.
Ehe, then what's
mwanangu.
Dererere.
happened?
Ilikuwa mid. Haikuwa kama ni ngoma mbaya, lakini ilikuwa mid.
Umeona? Sasa unategemea OGs kama hawa wakikutana kwenye dude la pamoja iwe noma. Sanaa yetu na muziki wetu wa sasa hivi pia nadhani tuseme sijui mashabiki wamekuwa wanahitaji vitu extra sana au wasanii wao wamebakia kuwa wako vile vile sana, wanashindwa kulisha hii industry kwa ukubwa walionao.
Kwa ngoja niongezee kitu hapo. Kwa mimi binafsi sipendezewi na namna ambavyo ninavyosikia. Yani sisemi kama niko upande wa wananchi. Lakini collab kwa mfano ambazo mmezizungumza, ambazo tunaziongea sasa hivi. Mimi katika collab zilizotoka sasa hivi ambazo naziona noma, collab ya Marioo na Harmonize, remix ya wimbo upi ambao wame release kwenye EP ya Marioo. Ile mimi nimeipenda. Yani binafsi nimesema yes. At least hapa nimeona kitu. Kwa hiyo kwengine sijui, lakini sipendezewi. Yani nasikiliza mziki lakini si feel, yani unajua sometimes pia hit ina kawaida kukuchukua unapoisikia. Hit song ina kawaida kusema oya hii noma. Sasa ile oya hii noma ndo sioni ninapoona watu wengi wanakuwa shazi.
Uipate.
Kwa hiyo sasa sijajua kama inakuwa ni pressure, sometimes na feel wanakamia sana kwenye
Tuanze kupima namna yao ya kupromote hizo kazi. Zinakuwa promoted kama vile ambavyo wakiachia ngoma mmoja mmoja. Ukiangalia.
kwa
Au huwa wanakuwa wanategeana like wewe ndio promote sana, mimi niache kidogo niko busy.
no, sometimes naona wana promote, sometimes naona wana push.
Hasa nini ambacho kinatokea ni
Sometimes naona mimi binafsi sipendezewi na wanavyoimba au wanavyorap mimi kama JR.
aha, wanapunguza uwezo wao.
Yaani nahisi kama wako chini. Nahisi kama wako chini.
Okay.
Kinachonifanya nikasikiliza baadhi ya ngoma hata mara 5 mara 6 ni kwa sababu imeimbwa au zimeimbwa na watu ninaowapenda, nao wakubali na nao waheshimu. Lakini sipati ile kitu ambayo mimi namjua, yani mimi namjua Kiba, namjua Mbosso. Kwa hiyo natamani kuona ile kwamba oya kuna mtu kakamia hapa.
Wakiingia wote booth huwa wakamii kama vile ambavyo wanakamia akiwa mtu mmoja
Tukusa
Kwa upande wangu mimi.
mmoja.
wamekutana wakiwa wengi. Tukusa wanafanya ngoma ambayo inamkutanisha Country Wizzy, inamkutanisha nani, inamkutanisha nani, sijui Disaster Vina na Chipin kwenye hilo ngoma. Tukusa hawajawahi kutoa hit hata leo. Yaani Tukusa zote walizotoa haijawahi kuhit hata moja.
Kweli.
Same kwa Azma wanachokifanya. Wana push to the maximum, which is I like big time. Lakini hadi sasa hivi wameshafika kwenye link kama ya 6 hivi.
Ya 6.
Hawajafanikiwa kutoa hit. Nikizungumzia hit za makundi, unazungumzia kama kipindi ambapo unapata hit kutoka kwenye makundi kama Weusi. Kama una chuki ya vaa miwani usonegere, those are hits.
Ya Moto Bendi.
Sijui Mdundiko ya Moto Bendi, sijui unakutana na The Mafik, OMG.
The Mafik.
Same story applied kwa kina nani?
Kuna wanetu B.O.B Micharazo.
Yeah.
Walikuwa wakitoa kila ngoma ni hit.
Hit, of course, yeah.
Ndio hizo tunataka muziki yao iwe hivyo. Wanakutana OGs kwenye ngoma. Which is na feel kwamba inawezekana pia wanapokutana OGs wengi inakuwa ngumu kutengeneza hit song. Kwa sababu Tukusa wanakutanaga OGs kibao. Unamsikia kwenye dundo moja Pima Wengi, unamsikia dundo moja Disaster, dundo moja Nikki Mbishi, dundo moja Umo Mwanze Incredible, wanakutana wote sehemu moja. Na bado ngoma haliwi hivyo kubwa. Wakati ukija kwenye B.O.B Micharazo, wakati wanafanya mabala yao, mastaa walikuwa watatu almost. Unamsikia unamzungumzia Busy Babylon, Nyantos 26 Life na Beka. Wengine walikuwa wanachukuliwa tu wana huyo kutoka Micharazo, huyu kutoka 26 number, wanakutana wanafanya mabala yao. Nadhani uwepo wa kuwa na OGs wengi so mchongo. That's why natamani kuna siku itokee pia hata usikie labda dude moja fulani hivi, umsikie labda nani mfano. Usikie dundo moja labda Diamond Platnumz kamshirikisha humo ndani, kati ya verse la Disaster, kati ya verse la Chamalo Mbuzi, kati ya verse la sijui la Rapture, kachukua sijui verse labda la Stamina Sholo Bwenza, afu dude fulani leo walete kati.
Yeah,
Hizo yani
Mbona umeweka hip hop peke yake?
kwa sababu nao pia ni muziki.
kwa sababu wamtumie yeye ukubwa wake. So yeye
Yeah, wamtumia Diamond. Yani hip hop wamtumia Diamond Platnumz kutengeneza hit song.
asante kwa kunielewa.
Aha.
Na Diamond pia watumie hip hop saa nyingine. Unajua hapa kutengeneza hit na mkubwa naye anahitaji hit.
Kufanyeje? Yaani watu wa hip hop wamsaidia Diamond kutengeneza hiti?
Anaye atumie. Kwa sababu gani?
Maoni yake.
Umeona chorus ambayo Diamond amemfanyia Chidi Benz miaka kama mwaka mmoja na nusu kama sio miaka miwili, ile ngoma ambayo imetoka kama demo.
Tunaishi nao.
Umeona ile chorus ya Diamond ile imefanya watu wamemuona Diamond katika picture nyingine.
Noma. Umeelewa?
Hata kipi sijasikia.
Hicho ndio kitu ambacho mimi najaribu kuzungumza. Unajua hapa pana technique moja nadhani inatokea. Ukitazama baadhi ya kolabo zilizofanywa na watu wakubwa miaka hivi karibuni zikawa kubwa kweli, ni chache. Lakini miaka ya nyuma kipindi kile kina Shetta wanaachia ni danganye danganye yale manini nini na kila siku ya kina Nikki Mbishi, Belle 9 na One the Incredible, no, na, kila siku Nikki Mbishi, Belle 9 na Mariam Godzilla. Ukija katika hiyo dunia, kolabo ilikuwa ni kitu ambacho kina nguvu sana. Kilikuwa kina nguvu sana. This time around wimbo wa mtu mmoja mmoja au kolabo ya mtu mkubwa na mtu mdogo vimekuwa vinatamaniwa sana kuonekana kuliko hata kolabo ya mtu mkubwa kwa mtu mkubwa. Kwa mfano, Bando MC hajawa yule, lakini Bando MC akimtumia Dawei kwenye ngoma zake zinaenda kuliko akiwatumia wasanii wakubwa.
Kinaondoka.
Umeona sasa hiyo?
Kwa hiyo kuna uwezekano, ndio maana nasema kuna uwezekano. Mbona kwa nini unafikiri Jux, mimi sija kufeel Jux karibu kwenye collab? Jux mtu akukamia. Yaani Jux ukikutana naye hivi anakuachia hewa chafu, anapita kushoto. Hana masiara masiara. Jinako pia ni mtu wa kukamia.
Si nimemwona kwenye Danger.
Kwa sababu mimi kuna wazo moja huwa nalipata mara kadhaa nikikumbukaga kuhusu hip hop na Bongo Flava. Huwa na sense kwamba watu wa hip hop wanatamani kuwashirikisha wasanii wa Bongo Flava wakiwa hawajawa kuwa A-list, wakiwa sio wakubwa, wakiwa hawajachanganya.
Wazo gani?
Ndo mtu wa hip hop ni rahisi sana kukupa collab. Kwa sababu anakuwa nawe kama familia bado. Ukishakuwa maarufu, ukishakuwa mkubwa sana, mtu wa hip hop kukupa collab msanii wa kuimba anaona kama itakuwaje huyu jamaa, itakuwaje huyu jamaa, anakuwa na hofu na wewe. Unajua kwa nini nasema hivyo?
Basi big shout out kwa Fid Q.
Kwa sababu hata Fid Q kafanya collab na msanii gani wa kuimba wa recent hapa ambaye star.
Recently hapana, ila nimemwona na Mapopo nani Damian So.
Sasa okay. Mbona cheka? Point yangu iko sehemu moja. Kuna watu ambao wameshapigia wametengeneza miuli yao ipo kwenye game ya hip hop, lakini wao hawafanyi hip hop. Akikutilia chorus yake ni thamani big time. Kuna watu ambao wana damu ya hip hop kwenye Bongo Flava yao. Unazungumzia mtu kama Juma Jux.
Noma sana yule.
She's beautiful. Hata idadi ya mabwana ya jui kubana na napenda ni mkali. Ukizungumzia hip hop, ukitaka chorus kali za hip hop, mcheki Juma Jux. Lakini sasa hivi watu wa hip hop wakiambiwa mtafuteni Jux, yule Jux sasa hivi bitozi yule, sijui wanaleta hiyo.
Oa, hiyo ile chorus alompigia mwana umono unaliona hii.
Sijui unaelewa.
My life, Jux mkali sana ise.
Umeona? Unazungumzia wanataka tufanane, tufanane na Jux ni mnoma kwenye hip hop. Yaani ukitaka goma lako liwe pate chorus noma, ongea na Juma Jux.
Noma.
Watu wa hip hop hawafanyi kwa sababu wanamwona Jux kama African boy leo jamaa bitozi sasa hivi nini, ka sharobaro, hawataki.
Kabisa. So R&B tena. So R&B tena.
Sijui unaelewa?
Yule wa Roma ni anaitwa nani yule wa Roma?
Waroma
Anamfanyaga chorus zake.
anaitwa 160.
Hata chorus za 16, hata za Ben Pol
16.
Umeelewa sasa
Pize pia.
kwenye chorus za hip hop.
point yangu? Kuna watu wakali big time kwenye chorus lakini hawafanyii kitu. Umeona mfano mtu kama Mbosso. Watu wa hip hop labda wanamuandafia Mbosso kumfuata awape hizo chorus. Mbosso, wewe ulitegemea kusikia collab la Mbosso na nani? Na Nyando Tozi.
Ngumu sana kwa maisha yao.
Lakini vipi walivyokutana kwenye ile ngoma?
Noma.
Waliumiza.
Ilikuwa hatari. Na itangaza namba 26 wauni namba, imekuwa noma big time. Vipi kuhusu Darasa na Mbosso? Vipi kuhusu Billnass na Mbosso?
Noma.
Umeona ambavyo inatokea kitu?
Yeah.
Sasa imagine sasa hivi unakutana dude la Nikimbishi, labda dude fulani hivi chorus kati ya Mbosso bin Kirungi. Inakuwa noma. Lakini watu wa hip hop wakimwaza Mbosso, yule dogo anabembeleza mapenzi sana yule.
Baibuda.
Dogo yule. Wanaleta hizo kwenye muziki. Wakati muziki inataka hivyo, Chris Brown sasa hivi anatafuta na Meek Mill bana, tutie dude, walete kati.
Walete kati.
Sijui unaelewa?
Kwani ukiwaangalia huko chimbo wanasemaga nini? Kwani wanawaogopa hawa vijana?
No,
Mbona wanawafia sana?
Ni Chimbo si ndo wanasema hivyo, madogo
Huku chimbo ndo mnavyosemaga?
No, unajua
Chimbo wanafanyaga hivi. Madogo matozi sana madogo. Madogo amekuwa matozi yao.
Sikiliza, unajua nyakati zimebadilika.
Kamera zimekuona.
Nyakati zimebadilika. Kizazi cha kina Black Ninja, tuweni wa kweli. Kizazi cha kina Black Ninja ndio kina hiyo misimamo. Ukitoka ndo maana nasemaje, kwa nini zamani tulikuwa hatukosi hiyo.
Madogo matozi.
Unaizungumzia kolabo kama unaizungumzia kama dhahabu ya Dully Sykes, Jocelyn na Mr Blue. Ndio kitu tunajaribu kuzungumza hapa ndani. Moja kati ya kolabo bora sana kwenye Bongo Flava.
Of course.
Unazungumzia kolabo kati kama Maisha Boarding ya J-Mo na Dully Sykes na kolabo nyingi za mfano huo, Latifa ambao namna ambavyo walivyoingia madii mle ndani asubuhi.
Asubuhi.
Kizazi hiki cha hapa katikati cha wana hip hop kilichokuja na misimamo ambayo haijulikani imezaliwa wapi. Hiki ndo kimehamisha maana, ndo kimewafanya pia baadhi ya mashabiki wa hip hop kuwa hawaelewi baadhi ya wasanii wao wanapotoka kwenye comfort zone. Watu wengi sana wa rap ya Tanzania, wengi wanaofanya hip hop especially, sio rap, hip hop Tanzania, wamejifunga kwenye comfort zone yao, hawatoki nje. Na kwa bahati mbaya ukikaa katika eneo ambalo wewe ni eneo lako la kujidai, kukua ni ngumu sana kwa sababu unakuwa haupati testi mpya. Wewe kila siku unapigwa zako chorus na nani yule dadangu, nimemsahau, nikimkumbuka nitawaambia. Kuna watu wao TK Nendez.
TK.
Unakusubiri chorus la TK Nendez, anakanda TK Nendez, unaondoka. Amna sana Bele 9. Ndio mtu ambaye bado wao wanamheshimu heshimu.
Ndo watu wao.
Lakini watu ambao sisi tunajua kabisa kwamba hawa ni noma kwenye chorus za hip hop kama kina Jux, kina Ben Pol, wengi tunaowajua. We hata Diamond Platnumz, mimi kila siku wanasema katika mtu ambaye hawezi kukupa chorus mbovu ya rap ni Diamond.
Diamond.
Hawatumiki. Maybe wana makorasi yao wanayaimba ndani tu.
King Kiba yupo, Mfalme Babu Ali yupo, mtafuteni.
Kiboko, mnakumbuka kiboko yangu ilivyotokea?
Rayvanny. Umeona mtu kama Rayvanny? Rayvanny anaipenda hip hop sana. Rayvanny hofu yake kubwa ni kutoa wimbo wa hip hop usifanye vizuri, kwa sababu imani yake ni ndogo sana kwenye muziki wa hip hop.
Ndo msingi wake by the way.
Yaani anaipenda hip hop lakini anaona chakula cha hip hop hakifai kwenye digital, kwa sababu anajua atakuja kuzalilishana wachambuzi wenyewe walivyoshazi sasa hivi. Tutasema oh, Rayvanny katoa wimbo wiki tatu wameangalia watu 50,000, hataki hiyo.
Achana nao wachambuzi bwana.
Kwa hiyo kuna namna Rayvanny anatamani hata kuwatafuta watu wa hip hop afanye naye ngoma, ilo ngoma liwe lake, ampush, ampe hiyo chembe ya mashabiki zake.
Nakuelewa.
Lakini mtu wa hip hop akimzumu Rayvanny anasema dogo bitozi yule dogo, yule dogo ataanza kutuletea mambo ya ustaa yule.
Kwa chimbo nyinyi huwa mnakaa na kizazi cha kina Black Ninja tu ambacho hamjui kilikotokea.
Hawataki.
Uzuri ni kwamba chimbo huwa tunaelekezana, wanasikiliza mambo hayaendi hivi, twendeni hivi na hivi nini.
Kaa nao wanapoteza hela zao nyingi sana.
Inabidi
Big time.
Wanapoteza hela zao nyingi sana. Kaa nao waambie ukweli wa hali halisi.
Big time. Hivi unadhani kweli hivi sasa hivi tuongee ukweli kabisa. Sasa hivi kweli ni kimbishi amue kukaza kweli bwana, mimi nataka collab na Simba. Hivi Diamond kweli anaruka?
Aruki.
Hawezi ruka.
Yaani kweli ni kimbishi kweli aseme kweli amekomalia bwana, mimi kweli nataka ili collab la mimi na Platinum. One Thing Incredible sasa hivi akaze bwana, sikia mimi nataka verse la King Kiba kwenye ile dude. Anaruka.
Aruki.
Kwa maana halisi hapo inabidi watu wa hip hop ngoja.
Unajua wale ni ma legend wale. Wale ni ma legend ujue.
Kwa maana ya haraka haraka inabidi wao ndo waseme wanataka.
Sasa Diamond atajuaje wewe unataka collab?
Inabidi wao ndo watake.
Aote. Alale aoteshwe nikibisha ananitafuta.
Yaani ninachotaka kukielewa wao ndo wawe na uhitaji na huyu Diamond.
Ndio mtapo ndio biashara. Mbona kipindi unajua kuna kipindi ilikuwa msanii wa kuimba ili aende mjini lazima apate verse ya msanii wa kuchana.
La hip hop. Yeah.
Ndio hapo unakutana kina Dulayo. Hivi ushawahi kupenda ama ushawahi kuumizwa? Unakutana mtu kama Fid Q kwenye ngoma la Tax Bubu. Kumbe ni Tax Bubu. What did it? Sijui Keisha.
Nalia.
Ani wangu naumia.
Mkubwa Fili kati ya baadhi mbili tu pale.
Kitu kimeondoka.
Kwa sababu at that time ilikuwa inahitajika verse ya msanii wa hip hop ili goma lako watu kitaa walipitisha.
ili ngoma yako
Sasa hivi msanii wa hip hop unahitaji chorus ya msanii wa kuimba, mwende mjini, biashara, mabadilishano, barter trade is a times. Ilikuwa zamu yao, sasa hivi zamu yenu.
Alafu wamegawana vibaya sana. Mimi kinachonistajabisha ni namna ambavyo wamegawana haya masoko. Unajua ukishafika za Mbagala hawa nao wanalia.
Si ndio?
Eti wanao wanalia.
Temeke wakina Duga Mawe, wakina Duga Mawe wanalia, lakini sasa kuna kuvuka hilo daraja. Kuja sasa Masaki, Mikocheni, wapi, Bahari Beach.
Usikute wao hawajui kama wanawahitaji wakina Diamond.
Untold story ni pale ambapo Singeli walikuwa wakifanya watu wa Singeli peke yao. Watu walikuwa hawaishobokei. Watu hawana time hata kuizungumzia. The time ambapo Singeli wasanii wa kuimba wa Bongo Flava walivyoanza kuishambulia na wenyewe wanataka dude ya Singeli ya kuamshia kwenye show zao. Ikapata thamani. Marioo kapiga Singeli, Harmonize ana Singeli, Diamond ana Zuchu ana Singeli, sijui Lava Lava ana Singeli na Meja Kunta.
Zuchu. Hii ndo sound ya taifa hii.
Kwa sababu pale wakawa wameshashambulia
Kuimba.
wakubwa wameshashambulia. Imekuwa kama kumbe mdundo noma. Sasa hivi ni muda ambao watu wa hip hop inatakiwa wafanye wanavyojua wao, ishambuliwe. Imeshambuliwa pakati wamepata upepo, ndo time ambapo nilitegemea ningesikia collab nyingi big time za wasanii wa hip hop na wasanii wa kuimba. Lakini hadi sasa hivi hola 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 hola, one check one two, tunauza t-shirt, njooni dukani kwetu mtuungishe. So case tuko na Yas, washikaji zangu, wao ni mtandao wa viwango ambao hawahitaji maelezo ya kuzungumzwa tena.
Kanunue chepe, kaungishe wanao.
Pale kwenye chimbo leo tutaishia kwenye dakika 10 za mangamizi tu, maana tushawaua wana sana hapa.
Tumetoa elimu dunia, hii ndio elimu dunia.
Tushatoa elimu dunia, Tutaishia dakika 10 tu. Sasa sikizeni niwaambie, wahenga walisema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa.